Kusiwe kupoa kwa imani yetu, kwamba hapa ndipo ambapo imani inapaswa istawi zaidi, kwamba sasa msalaba umefika kwetu, tumeachiwa nini? Yesu ametuachia nini? Yesu wa msalaba ametuachia nini? Yesu ametuachia neema nyingi, ametuachia ukombozi, ametuachia ushindi katika shida zetu, katika magumu yetu mbalimbali, kwamba tutashinda tukiwa tunamtazama Yesu aliyesulubiwa msalabani. Tutapata uokovu na uokovu ni leo. Kutafuta uokovu ni leo, sio kesho. Hata Yesu mwenyewe ukisoma Injili ya Luka alitamka leo karibu mara nne. Neno leo limetamkwa mara nne hivi. Leo ya kwanza ni pale Yesu anapozaliwa. Malaika wanapowakuta wale wachungaji walivyokuwa katika hofu na kutaka kukimbia, malaika walisema, leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Lakini leo ya pili ilikuja kutamkwa wakati Yesu amekutana na Zakayo, mtoza ushuru. Zakayo katika mahangaiko yake ya kutaka kumuona Yesu. Tukumbuke kwamba Zakayo alikuwa ni mtu tajiri, sio? Alikuwa amekosa kitu kimoja, kitu kikubwa sana. Alikosa amani rohoni, hakuwa hajamuona Yesu. Na aliona Yesu kwamba ndiye amani yake. Akimuona Yesu ndiye amani yake. Na ndio maana alihangaika mpaka akapanda juu ya mti. Akapanda juu ya mti, anahangaika, anataka kumuona Yesu. Na katika mazungumzo yake, tafakari yake anasema anataka kumuona Yesu aone ni mtu wa namna gani. Alipofika pale kwenye karibu na mti, anamwambia Zakayo, shuka upesi. Leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Ni pale ambapo Zakayo ameshuka na akamkaribisha Yesu nyumbani kwake, wakafanya sherehe, mlo wa pamoja, na watoza ushuru wengi wakaingia na watu wenye dhambi wengine wakaingia na manunguniko, Mafarisayo wanaanza kusema, sasa mwalimu gani huyu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Lakini Yesu akamwambia Zakayo kwamba leo wokovu umefika nyumbani humo, sio kwamba Yesu Mwokozi ameingia kwa Zakayo ili amuongoe, ambadilishe, abadilike katika ile hali, abadilishe kazi. Hata Zakayo aliambiwa leo wokovu umefika nyumbani humu, maana huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Hayo unaweza kusoma katika Injili ya Luka sura ya 18, na ambayo ndio ilikuwa ya mwisho, ilitamkwa na Yesu mwenyewe pale ambapo wale watesi wawili wameteswa, mwingine upande wa kulia, mwingine kushoto, Yesu katikati. Kuna mwingine aliinua maneno ya mashutumu kwa Yesu. Wa upande mwingine ambaye anaitwa kwa jina la anasema Dismas, akamwambia mwenzake, wewe humwogopi hata Mungu? Yeye anamtambua Yesu ni Mungu huyo. Choni akaomba radhi, akasema, E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni. Tunafundishwa nini? Maisha ya kiimani, maisha ya kiroho, maisha ishi leo, usiseme nitaishi. Na maandiko matakatifu yanatueleza kwamba lazima tuishi leo. Uishi leo kwa mbingu ya kesho au ya baadaye kama hauishi leo. Kwa hiyo maisha yako yawe mazuri kuanzia leo. Hata Zaburi ya 95 ya 7 inasema, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.